Karibuni tena wana iTech Bongo. Leo hii tunaenda kujifunza namna ya kutumia min, maximum and average function kutafuta minimum number, maximum number na average ya zile namba zako ambazo unahitaji. Tukianza na minimum function. Minimum function ni kwa ajili ya kutafuta ile namba ndogo zilizopo katika rows au kwenye column zako, na syntax yake ni kwamba unaanza na alama ya sawasawa, alafu unakuja unaandika minimum, unaandika min, alafu unaandika ile range ambayo unataka uweze kutafuta minimum number kupitia hizo. Hapa tunaanza kuandika minimum number kwenye hizi max tunazoziona hapa. Sasa tutafute namba ambayo ni ndogo kuliko zote. Tunaanza na alama ya sawasawa, alafu tunakuja kuandika min, tunaweka mabano, tunaweka range ambayo hiyo range ni ya zile namba ambazo tunataka tutafute namba ndogo kupitia hizo, ni kuanzia B3 mpaka B7. Tunakuja kufunga mabano, tunapiga enter, tunakuja kuona namba 29. Namba 29 ndo ndogo kuliko zote. Sasa kuna namna nyingine ambayo tunaweza kutafuta namba ndogo inayofuata. Yaani kwa mfano kwenye hizi max zetu tunaona namba ndogo ni 29, lakini namba ndogo inayofuata ni 30. Sasa unakuta tuna namba nyingi, kwa hiyo tunashindwa kuitambua namba ipi ni namba ndogo kuliko zingine. Hivyo tunakuja kutumia small function ambayo syntax yake inaanza na sawasawa, alafu unaandika small, then unaandika range ya ile ya zile namba zako ambazo zipo, alafu unakuja kuandika ni namba ngapi, namba ya ngapi unayotaka kuitafuta. Sisi kwa upande wetu tutaitafuta namba ya pili, hivyo tunaandika sawasawa, tunaandika neno small, alafu tunakuja kuweka range yetu ni kuanzia B3 mpaka B7, alafu tunakuja kuweka mkato, tunaandika namba 2. Sisi tunataka tuangalie namba ya pili inayofuata. Kwa tukipiga enter tunakuja kuona 30. Hiyo ndo namba yetu ya pili inayofuata. Tunakuja maximum function. Maximum function ni function ambayo inatusaidia kuweza kutafuta namba kubwa kuliko zote kwenye row au kwenye column. Na syntax yake ni hivyo kwamba tunaanza alama ya sawasawa, alafu tunakuja kuandika max, tunakuweka mabano, ndani yake tunaweka range ambayo inawakilisha zile namba zote ambazo tunazihitaji. Kwa mfano sisi hapa max zetu ni hizi hapa ambazo zipo kwenye hii column ya B. Hivyo tukitaka kutafuta maximum number kwenye hizi max zetu tunaandika sawasawa, tunaandika neno max ambayo inawakilisha neno maximum, then tunaandika range ambayo range yetu ni kuanzia seli B3 mpaka B7, kwa B3 mpaka B7, alafu tunaweka bano, tunafunga bano la mwishoni, tunapiga enter, tunakuja kuona 50. 50 ndiyo namba kubwa kuliko zote hapa kama tunavyoona. Lakini pia tunaweza tukatafuta namba kubwa inayofuata. Hii ni tukitumia maximum maana yake tunatafuta kuliko zote, kubwa kuliko zote. Sasa tunataka tuifuate ile ndogo inayofuata. Kwa hivyo tunaweza tukatumia syntax yetu ambayo ni sawasawa large, alafu tunaweka range ile ambayo tunataka tuweze kuzicompare zile value zetu, then tunakuja kuweka namba ni ya ngapi ambayo tunaitaka. Sasa sisi tunataka tuone namba ya pili inayofuata kutoka kwenye 50, namba kubwa inayofuata kutoka 50. Maana yake tutaandika neno large, alafu tutaweka bano hilo la kufungua, alafu tunaweka range ambayo range yetu ni kuanzia B3 mpaka B7, alafu tunaweka koma, tunaandika namba ya pili kutoka kwenye ile 50, yani ni kubwa ya pili, yani ni kubwa ya pili. Ya kwanza kubwa ni 50, ya pili kubwa itakuwa ni 40 kwenye huo mfano wetu. Lakini wewe kutokana na data zako hauwezi haujui labda namba ya pili ni ipi, hivyo unaweza ukapiga enter na kuiona namba yako ya pili kubwa ya pili inayofuata. Naomba tuende kwenye function ya tatu ambayo function hiyo hapo ni average. Average tunatafuta uwiano wa zile namba zetu ambazo tunazo, either max au Namba zozote zile tunataka tufuate average. Kwa average ya group ya namba, makundi ya numbers tunaita uwiano kwa Kiswahili. Hivyo kwenye syntax sasa tunaweka sawa sawa, tunaandika neno average, halafu tunakuja kuandika ile range ambayo tunataka tuitafutie average. Alama ya sawa sawa, then tunaandika neno average, halafu tunaweka bano, tunaandika range ile ambayo tunataka tuitafutie average ambayo ni B3 mpaka B7, then tunakuja kufunga bano letu, alafu tunapiga enter. Naona umeona imekuja ni 37.8. Hiyo hapo ndo average ya hizo namba zetu ambazo tunazo hapo. Ha, sasa kuna kitu kingine au function nyingine inaitwa average if function. Hii function ni function ambayo inatumika kuweza kutafuta uwiano wa namba, lakini kwa kutumia criteria au tunakuwa na kanuni ambayo tunataka tuifanye. Mfano labda tunataka tutafute average ya namba kwa majina ya watu wanaoitwa kina Amani peke yao, tunatumia average if. Lakini hapo tutakuja kuiona kwenye session inayofuata ambayo yenyewe inahusika na statistical functions. Sasa asante kwa kuweza kufuatilia hii tutorial yetu. Session inayofuata tutaenda kujifunza statistical function ambayo mojawapo ni kama zifuatazo: median, mode na standard deviation. Nashukuru sana, usisahau kuweza kusubscribe ili kuweza kupata taarifa zetu za video zetu kwa wakati. Asanteni sana.